Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kijana Sativa ambaye alitoweka tangu siku ya Jumapili amepatikana. Hii ni taarifa njema mno, kijana Sativa kupatikana, lakini kupatikana kwake ni wazi, inaonekana ya kwamba Sativa alikuwa ametekwa. Ukiangalia mazingira ambayo amepatikana Sativa, lakini pia mazingira ambayo Sativa alionekana kwa mara ya mwisho, unaweza kusema kabisa ni wazi kuna watu ambao walikuwa wamemteka, na huko ambako walikompeleka Sativa wamempa mateso makubwa mno. Ukiangalia Sativa katika video ambayo amerekodiwa na watu ambao wamemkuta kijana huyo akiwa ameachwa au wamemweka sehemu baada ya mateso makali. Sativa anajitambulisha kwa majina yake, anaitwa Edgar Edson Mwakabela, nina miaka 27, lakini pia akijitambulisha amezungumza ya kwamba nina maumivu, miguu yote imevimba, na ukimwangalia kwa namna ambavyo anaonekana ni wazi ya kwamba inaonekana ameteswa na hao watu ambao walikuwa wanamshikilia kijana Sativa. Kama ni mtu ambaye unapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakuwa ulikutana na taarifa hii ya kutoweka kwa kijana Sativa, na nikugusie tu kidogo mazingira ambayo alionekana mara ya mwisho, lakini pia posti yake ya mwisho katika mtandao wa X, zamani Twitter, ambao amekuwa akiutumia sana kijana Sativa. Anaitwa Edgar Edson Mwakabela, ana miaka 27, lakini maarufu mtandaoni kwa jina la Sativa. Ni mzaliwa wa Mbeya ambaye kwa sasa anaishi mtaa wa Nguzo, Mbezi, jijini Dar es Salaam. Alitoweka tangu Jumapili Juni 23 mwaka 2024 mida ya saa 12 na dakika 45 jioni maeneo ya Ubungo alipoagana tu na kaka yake ambaye anaitwa Patrick wakiwa wametokea Coco Beach, na kisha yeye akachukua bodaboda ya kurudi nyumbani kwake Mbezi, lakini tangu hapo hakuonekana. Lakini pia simu zake zote tatu ambazo alikuwa anatumia Sativa zilikuwa hazipatikani. Mara ya mwisho aliagana na kaka yake maeneo ya Ubungo mida ya saa 12 na dakika 45 jioni, walitokea Coco Beach na akachukua bodaboda arudi nyumbani kwake Mbezi, na tangu hapo hakuonekana. Lakini kubwa simu zake pia zilikuwa hazipatikani. Ndugu jamaa na marafiki wakawa wanamtafuta Sativa hadi kufikia siku ya jana bila mafanikio, licha ya kuzunguka hospitali pamoja na vituo mbalimbali vya polisi ambavyo tayari watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri kama Idris Sultan, Roma Mkatoliki pamoja na Privadinho na watu wengine walipaza sauti zao mitandaoni wakihoji alipo Sativa na kuomba kama kuna aliyemuona asaidie kupatikana kwake. Lakini leo tunaamka, taarifa nzuri mida hii ni kwamba kijana Sativa akapatikana, na ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika mtandao wa X utakutana na video ya kijana Sativa. Ni ndugu yetu Edgar Mwakabela Sativa amepatikana katika hifadhi ya Katavi. Jiulize, kaonekana mara ya mwisho Ubungo, anakuja kupatikana Katavi. Ameteswa na ameumizwa sana kwa namna ambavyo anaonekana, lakini pia ye mwenyewe amezungumza kwamba miguu yote imevimba, so ni wazi wamemtesa sana sana sana. Ni taarifa ambayo kila mmoja anaposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ukipita Twitter ni taarifa ambayo pia inapostiwa kiundani zaidi na taarifa zaidi kuhusu ni wakina nani ambao walimchukua Sativa, lakini pia ni kwa nini walimchukua Sativa, walikuwa wanataka kitu gani, alikosa nini mpaka wakamchukua Sativa. Mara ya mwisho ukipita kwenye akaunti yake ya X Sativa alikuwa ameposti taarifa hapa moja kuhusiana na, aliposti kwanza picha ya mtu akiwa na mshale kichwani, akaandika kwamba ni siku tatu nyuma, akaandika kwamba ukikoswa na mshale wa jicho basi kichwa lazima kiwajibike. Hii ilikuwa ni posti ya mwisho ya Sativa kwenye mtandao wake, lakini amepatikana. Mengi zaidi tutafahamu baadaye ni wakina nani ambao walimchukua, lakini pia akiwa huko walimhoji maswali gani, walikuwa wanataka nini. Najua atazungumza, lakini kubwa ni kwamba amepatikana na kubwa yupo hai, lakini tumuombee apone, matibabu ya kwende vizuri kwa hali ambayo anaonekana ni kijana ambaye ameteswa, lakini pia ameumia. Kwa hiyo tusubirie kuona.
nini ambacho atakizungumza baada ya hapo, lakini ni taarifa njema kupatikana kwake kijana Sativa, na nimepitia watu mbalimbali ambao wamemposti akiwemo wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye amemposti kupitia mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, na kuandika kwamba huu unyama tutaruhusu uendelee hadi lini? Mfumo huu wa utekaji na kujeruhi watu na malengo gani? Je, unalenga kutisha watu fulani? Je, unalenga watu wa maeneo fulani? Halafu kibwege na hili tutaacha lipite. Kwenye komenti watu ambao wametoa maoni hapa, huyu wa kwanza anasema kwamba Watanzania wamekuwa wapole sana, watekaji wanajulikana, kwani ni masisi M na serikali yao. Ifike muda watu waanze kuwatembezea kichapo, heshima itarudi, bila hivyo ujinga huu utaendelea sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba na hapa uchaguzi bado. Je, wakati wa uchaguzi watatekwa wangapi na kuumizwa nani na nani? Nani anayefuata? Mambo haya yanapaswa kukomeshwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia mwingine anasema ndugu yangu, bila kupepesa macho, viongozi hufanya hivi ili kuleta hofu kubwa kwa wananchi. Ni kuanzia Samia ndiye mfanyaji mkuu wa hili jambo. Hivi ni lini umewahi kuwasikia wanakemea au kufuatilia watekaji? Ni viongozi, na bila kuwajibisha hawa tutalia sana. Lakini pia mwingine anasema Mungu, nini hiki kinachofanyika? Sisi utatuamaha lini? Hawa ni watu uliyewaumba wewe, kwa nini wamekuwa na roho za kinyama namna hii? Mungu usikiaye maumivu ya watu wako, tuamshe, tupambane. Haya sio uliotuandikia sisi, we Mungu tusikie. Lakini huyu mwingine anasema ipo siku tu yaja, haitasalia jiwe juu ya jiwe. Lakini pia mwingine anasema serikali inafanya mambo ya kijambazi hivi. Lakini pia mwingine anasema huwezi ona viongozi wa CCM wakikemea jambo hili, wanaigana wao hayawezi kuwakuta. Lakini pia mwingine anasema inatakiwa siku moja na sisi tuingie barabarani sasa. So kila mmoja hapa amekuwa na maoni yake, lakini kubwa na jema ni kwamba Sativa amepatikana, na kuhusu akina nani walimteka, serikali najua itatoa taarifa rasmi kwa sababu ilikuwa ni taarifa kubwa, na tusubirie kuona nini kitazungumzwa kupatikana kwa Sativa. Anaonekana akiwa ni kijana ambaye ameteswa, ameumia kutoka Ubungo, anakuja kupatikana akiwa hifadhi ya Katavi. Ni umbali mrefu, wamembeba, wamempeleka huko, wamemtesa. Je, ni wakina nani? Taarifa zaidi tutaendelea kukuhabarisha hapa, na kubwa zaidi kwa chochote kile ambacho kitajulikana tutakuhabarisha hapa, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi, na kwa maoni yote ambayo tumeyasoma hapa, komenti za watu ni watu na uhuru wao wa kujieleza, wanaruhusiwa kutoa maoni yao kutokana na kile ambacho wanakiona, lakini taarifa rasmi najua itatoka. Hayo ni maoni yao, nawe pia una nafasi ya kutuachia maoni yako kwenye upande wa comment section, tuachie mtazamo wako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.